Viongozi wa Kenya Kwanza kutoka Mlima Kenya wamempongeza Rais William Ruto kwa kushikilia msimamo wake wa kutoshiriki mazungumzo ya maridhiano na viongozi wa upinzani licha ya shinikizo kutoka kwa pande mbalimbali humu nchini. Wakiapa uaminifu wao kwa chama cha Kenya Kwanza na ajenda zake Rais William Ruto, viongozi hao akiwemo kiongozi wa wengi bungeni Ndindi Nyoro wamekashifu maandamano hayo, wakishauri Rais William Ruto kutokubali kutikiswa na maandamano yanayoshuhudiwa, huku wakiwapongeza maafisa wa polisi kwa kukabiliana vilivyo na waandamanaji nchini.
Na wale ambao wanafikiria kuna time ya maandamano, I hope by now you have seen that huyu president sio wa kutisha. Na pia our security forces, police wetu, na washukuru sana for your patriotism, for your professionalism. Na mimi nataka kuuliza, ile task force ilikuwa formed ya kuangalia maslahi ya polisi wetu, waharakishe hiyo kazi, tuongeze polisi wetu mshahara, kwa sababu wanafanya kazi mzuri ya kuprotect mali ya umma na kusimamisha maandamano.
I agree with what the leader of the majority in the National Assembly has said about the need for you to be firm so that we can have sanity in our country. We cannot have a country, Your Excellency, where people fear to walk freely and go about their business. I want to request even our colleagues in the media to bear with our police officers, because I watched the news yesterday and I see the kind of criticism that is being leveled on our police officers without realizing the difficult work that they have to do.
Wakaaji ya Murang'a wanakusupport and we are supporting your agenda. We know this country can never move without the measures that you have taken so that we can be self-independent financially.
I want to encourage you, Your Excellency, that when the house is being built, the foundation is only the difficult one. Yourself and your deputy president and the rest of your cabinet and your team, hold on, do not give up. Sometimes things might seem to be very tough, but I want to tell you there are many people who are praying out there. And finally, I want to say, hii gava yako ililetwa na maombi. Do not forget to pray for this nation. Na wewe ung'ang'ane, usikubali maandamano, because we want these kids, even when they close school, waende wafike nyumbani without them having difficulties going home or people coming to interfere with the school.